Kimombo, lakini kwa Kiswahili tuseme kwamba ni siku ambayo mtoto Yesu alikuwa anapewa zawadi, basi na sisi tunatumia kama sehemu tu ya tamaduni ya kupeana zawadi ndugu jamaa na marafiki. Karibu sana Michael, karibu sana hapa studioni kwetu.
Asante. Shukrani.
Leo Boxing Day vipi kwako?
Ah,
Umepata zawadi yoyote mpaka dakika hii?
ya, nishapata zawadi.
Ushapata zawadi yote.
Nishapata.
Mtazamaji, leo niko na Michael Mtanzania, yeye ni mmoja kati ya mwalimu kwa professional, ni mwalimu na pia ni motivational speaker. Sasa tunajadili kimsingi thamani ya kijana, thamani ya kijana, na wao wameandaa kongamano kuhusu thamani ya kijana. Sasa tumejikita hapo hapo kama mada yetu, tujue kwamba kijana ana thamani gani. Michael, nianze tu utuelezee thamani ya kijana hasa ni nini? Ukisema thamani ya kijana unazungumzia nini?
Tunaposema thamani ya kijana, ujue kijana, yani vijana wa sasa hivi mara nyingi hawana thamani. Naomba nitumie Kiswahili, hawana thamani kwa sababu ya kwamba wanashindwa kukizi au kufanya mambo yao yanawalenga vijana kama kijana yani. Sasa tunajikuta hatufanyi vitu ambavyo vinaendana na maadili ya kijana, yani vitu ambavyo havitujengi kijana, unaona? Sasa watu wale watu wazima wanatushusha thamani, unaona? Wanatuona kwamba vijana wa siku hizi hamna, vijana wa siku hizi yani ni kama hopeless, unaona? Sasa hapo ndo thamani ya kijana inaposhuka, ndo maana kaamua kuja na hii kongamano inaitwa thamani ya kijana. Yeah.
Uone kwamba ukiwaunganisha vijana wote kwamba vijana wote thamani hawana thamani, timisi kwamba hata mwenyewe huna thamani eti.
Ah, ah. Naomba uelewe kauli yangu.
Ehe.
Tunapoongelea vijana kweli tupo wengi, si ndio?
Ndio.
Na kila mtu kalelewa kwenye maadili tofauti, si ndio? Sasa hatuwezi sema wote kwamba eti kisa samaki mmoja ameoza wote wameoza, lakini asilimia kubwa, asilimia kubwa.
Au kumbe tuseme asilimia kubwa, sio tusiseme kwamba vijana hawana thamani, maana kuna vijana wengine wako wanafanya vitu vikubwa na tuangalia hapa, sio kusema vipi tena inakuwaje.
Yeah, yeah,
Kwa tuseme kwamba kuna asilimia kubwa ya vijana bado hawajajua ile thamani yao kama kijana, afanye nini kama kijana kwa ule muda ambao yuko.
yeah.
Nirejee tena kwako. Tunamlenga kijana yupi hasa?
Tunaposema tunamlenga kijana upi, kifupi tunamlenga kijana aliyopo nyumbani, kijana aliyopo shuleni, kijana aliyopo chuo, unaona? Kwa hiyo tunalenga rika lote la vijana. Yaani mtu aliyefikia umri wa kuitwa kijana kashajitambua, ndio vijana ambao tumewalenga haswa.
Ndio. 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 Labda nirejee tena kwenye swali langu la kwanza. Hebu naomba unielezee tena kuhusu thamani ya kijana kwa mapana kidogo.
Kwa mapana zaidi. Thamani ya kijana kwanza, yaani anze tu na neno lenyewe. Ina maana kwamba kuna thamani ambayo haipo sasa hivi kwa vijana asilimia nyingi.
Ndio.
Thamani imeshuka sababu tumeshindwa au tunashindwa niseme yani kukabiliana na majukumu yetu. Unaona? Sasa mambo ambayo tunafanya haendani yani na uhalisia wa vijana. Kijana kama kijana inatakiwa ufikirie sana mara nyingi kujenga kesho yako. Lakini sasa hivi vijana hao hawapo wanaofikiria hicho kitu. Ni wachache sana. Yaani wachache sana. Na ndio maana unaona vijana wengi wanatabika mitaani, unaona? Yani wanakuwa hawana ramani kamili ya maisha. Sasa ni wazi kabisa hapo thamani yao haipo. Haipo kabisa. Lakini kijana kama kijana ambaye ameshajitambua, alitakiwa iandae kesho yake mapema kwa umri alionao, unaona? Sasa hapo ndo thamani yake itaanza kuonekana kwamba ya yule kijana yuko vizuri.
Labda na kongamano la thamani ya kijana litaongeza nini hasa kwa kijana?
Kongamano la thamani ya kijana kwanza litapanua fikra za vijana wengi. Pili litawajenga. Sababu hilo kongamano tumegusia vitu vingi sana.
Ndio.
Tumegusia kwanza kijana, tutajifunza malezi na makuzi kwanza.
Ndio.
Tanzia ni kwenye malezi na makuzi, sababu wengi wanaharibikia huko chini.
Ndio.
Pili, tutafundisha mambo mengi kuhusu mambo ya biashara, tutafundisha mambo ya elimu ya uongozi, unaona? Kwa tutafundisha pia kuhusu kutambua vipaji vyao na kuvitumia. Sasa hivyo vyote vitu hivyo vyote tukimpatia kijana ambaye akili yake ilikuwa ipo kwenye kufikiria maisha, lazima hivyo vitu vitamjenga na ataanza kuonekana kama akizingatia.
Sasa Bwana Michael, ni labda ni mara ngapi mmeshawahi kuandaa makongamano kama haya ya kuwawezesha vijana au ya kuwasaidia vijana kwa mfumo mwingine wa kutumia saikolojia zaidi? Mmeshaandaa makongamano ya mangapi mpaka sasa?
Kongamano naweza kusema hili ni kongamano la kwanza kuliandaa, lakini hapo nyuma tulikuwa tunatembelea sana vijana Nanili makanisani, unaona, mitaani, unaona.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna baadhi ya vijana ambao sema kweli tumeweza kuwagusa tukawabadilisha. Sasa tulipowabadilisha nikaona kumbe ni kitu ambacho kinawezekana.
Ndio.
Kwa nini siandae kongamano? Unaona? Kwa nikakaa na timu yangu ya vijana wanne, tukaongea kuhusu hili swala la kuandaa kongamano, swala likapitishwa. Unaona? Kwa hiyo na imani nitagusa vijana wengi sana sana.
Na vijana wakitaka kufika hapo wanafika kwa bure au kuna kiingilio chochote?
Yeah. Hapana, ni bure kabisa, hamna kiingilio.
Ni bure kabisa. Sawa. Sasa nirejee tena kwako, tuzungumzie kuhusu muamko wa vijana ukoje? Mpaka sasa muamko wa vijana ukoje toka ulipoanza kuwatembelea makanisani na wapi? Muamko ukoje vijana?
Naweza nikasema kwamba hatuwezi kuwafikia watu wote, ila tuna kundi letu la watu ambao wanahitaji wa hivyo vitu.
Ndio.
Unaona? Kwa wale wanaohitaji tayari wameshapokea na wameitikia. Kwa kadri tunavyozidi kuendelea, mwamko unaendelea vizuri, tunagusa vijana wengi sana. Unaona? Kwa mimi ni kijana, nimeamua kujitoa. Unaona? Sasa mara nyingi sana wanapenda kutumia msemo kwamba ukishapita umri wa ujana basi wewe ni mwalimu au mshauri wa vijana. Unaona? Binafsi sijapita umri wa ujana, lakini kuna vitu ambavyo naona kabisa hapa tunafeli.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa nikaamua kujitoa. Kuhusu mwamko, sema kweli, kama nilivyosema hapo awali, kuna kundi letu, yani kuna watu wetu. Hatuwezi kuwagusa wote. Ni ngumu sana eti kusema kila mtu tutamfikia. Hicho kitu ni kigumu sana. Lakini wapo tayari ambao wameshajitoa na wamekubali kujumuika nasi.
Ndio. Sasa umesema kwamba kama wewe kijana kuna unaona kabisa kuna sehemu kama tunafeli hivi, umezungumza hapa.
Yeah, tunafeli.
Sasa mimi nirejee tena hapo hapo, swali langu la msingi linaanzia hapo hapo. Wewe unadhani kwamba kama vijana tunakosea wapi kimsingi?
Okay. Ujue sehemu tunazokosea ni nyingi, sio sehemu moja tu. Nyingi sana. Cha kwanza tunakosea tokea mwanzo wa malezi. Tunapotoka kwenye familia zetu, kuna vitu vinapea kwenye malezi. Unaona? Sasa kijana akishafikisha miaka 15 tayari huyo wewe sasa hivi huwezi kumwambia kitu. Unaona? Ukifuatilia zaidi nini? Ni malezi ambayo aliyapitia.
Sasa kumbe hapo anayekosea sio kijana, ni baba au mama.
Unaona? Nisikilize.
Ehe, ehe.
Tukisema kwamba tumsukumie baba pia au mama ni kitu ambacho kinawezekana, lakini kuna ule muda sasa kijana anajitambua, lakini bado anaendeleza ile tabia.
Ehe.
Unaona? Nikupe tu mfano kidogo. Kijana labda kama yupo chuo, unaona? Yupo chuo, na tunaposema shuleni ndio sehemu ya kujifunza, si ndio? Sasa kijana anapotoka shuleni chuo, akiingia mtaani, ni wazi kabisa akili yake bado itakuwa ile darasani, sio akili ya hapa tena kwenye jamii sasa.
Ndio.
Unaona? Hapa atakuja kuingia na akili ya darasani. Unaona? Sasa ile akili ya darasani itampa wakati mgumu sana kuitumia mtaani.
Ndio.
Nikishampa wakati mgumu ndo anajikuta anashindwa kufanya vitu vya maana. Lakini narejea tena kwenye swali lako kwamba eti anakosea mzazi. Tunaposema anakosea mzazi, inawezekana pia. Ni kitu ambacho kinawezekana. Sababu hata hivyo wazazi wengi hawana muda wa kukaa na watoto wao kuwajenga sasa hivi. Yaani ni wachache sana ambao wanakaa na watoto wao, tuseme wanatenga hata masaa mawili matatu, ni wachache sana. Fanya research. Sema tu Watanzania ni wavivu sana kwenye kufanya research. Lakini ukifanya research ni wachache sana. Sana yani. Mtoto ataamka asubuhi atamsalimia shikamoo baba, huyo kitaa. Unaona?
Tuseme kwamba Watanzania wengi ni wavivu kufanya tafiti.
Research.
Sasa sawa, nirejee tena hapo kwako. Kidogo hili swali la kama lina kautata fulani hivi.
Ndio.
Kwa mujibu wa taratibu za Tanzania ni kwamba tukizungumza mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18.
18.
Na kijana hasa huwa tunaanza kumhesabu akiwa amefikisha miaka 18 na zaidi, si ndio?
18.
Kufika 18 na zaidi. Sasa tutamlaumuje yule kijana ambaye yuko kwenye miaka 19, 18 wakati ametoka kuwa mtoto? Baada ya miaka kadhaa nyuma alikuwa ni mtoto, alikuwa hajui chochote, tuna maana hiyo, si ndio? Alikuwa hajui chochote, na ndio maana hata tukiweka video ambazo yaani labda nini chochote kile ambacho yeye haruhusiwi kama mtoto, si ndio? Sasa tutaanza kumuelezaje kuhusu malezi? Huoni kwamba tutamjengea chuki yeye pamoja na mtu ambaye amemkuza, kwamba bwana alimkuza vibaya, sasa tutamjengea chuki?
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu. Tunasema kwamba Kila tunapozidi kukua kuna ufahamu ambao unaongezeka.
Ndio.
Mtoto anapokuwa mdogo, anapokuwa na miaka 10 na anapokuwa na miaka 5 au 6, huwa kuna kitu anakiamini sana, yani kwamba baba yake au mama yake anaweza kufanya chochote. Unaona? Mtoto anakiamini sana hicho kitu. Hata likitokea jitu la kutisha kiasi gani, unaona?
Ndio.
Mtoto bado atamwamini nani? Baba.
Ndio.
Unaona? Sababu ufahamu wake unakuwa umeishia hapo.
Ndio.
Unaona? Sasa basi, tunapokuja kwenye swala la malezi, unaona? Mtoto bado kuna vitu ambavyo anakuwa anaviamini kutoka kwa nani? Kwa baba, kwa mama. Unaona? Sasa muda unapoenda hadi anafikisha miaka 18, ndio kwa Tanzania tunasema kijana sasa wewe. Unaona? Bado kuna vitu ambavyo alivipitia huku bado vitaendelea kukaa kichwani, akilini mwake.
Kichwani.
Unaona? Sasa hivi vitu ndo vinakuja kutumika hadi kwenye huu umri. Yaani ndio maana utashangaa vijana wengi sasa hivi wanafanya vitu vya kitoto kabisa. Yaani vya kitoto. Kweli tena, vitu vya kitoto kabisa.
Sawa Michael, naona muda wetu unataradadi. Sasa tuzungumzie kuhusu vijana ambao wako maeneo ya pembezoni mwa miji, kijijini, si ndio?
Yeah.
Nyie mmeandaa kongamano liko hapa mjini, liko Sinza tu hapo, Sinza Mall mtaa mjini kabisa.
Yeah. Sinza Mall kweli. Yeah.
Lini sasa tutafikia vijana ambao wako vijijini? Vijana ambao labda wamejikita zaidi kwenye biashara za kilimo na nini. Tutafikia lini hasa?
Ujue kila mwanzo, kila unapoanza safari lazima uendelee kwenda, hutokaa ulipo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa safari yetu sisi sio kwamba itaishia hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Unaona? Safari yetu sisi tumejitoa kugusa vijana wengi, si ndio?
Ndio.
Umeniuliza kwamba lini tutawafikia, si ndio? Kila kitu kina muda wake.
Ndio.
Unaona? Tumeanza sasa hivi Dar es Salaam, lakini pia tunatumia njia za social media kuwafikia. Unaona?
Ndio.
Kwa na imani kadri tunavyozidi kwenda tutawafikia hadi vijana wa mikoani. Kama sasa hivi tunatumia njia za social media nani Facebook, YouTube, unaona, ambako kuna mafundisho tunatoa nani YouTube, kuna mafundisho mengine tunaandika makala Facebook. Kwa ni vitu ambavyo vinawafikia, unaona. Sasa hapa tulipoanzia ndio ulipokuwa uwezo wetu, lakini bado tuna safari ya kuendelea kuwafikia walio wengi. Sio kwamba sisi tunaishia hapa Dar es Salaam, hata mikoani kuna vijana wengi. Unaona?
Sasa vinawafikiaje kama mmesema kwamba mnatumia Facebook, mnatumia nini, lakini sio asilimia kubwa ya vijana ambao wako vijijini wanatumia Facebook au wanatumia mitandao mingine ya WhatsApp.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa nini msiandae kongamano lingine liende maeneo ya vijijini?
Na ndio maana nikakwambia kwamba tumeanza hapa. Tumeanzia hapa Dar es Salaam na sisi hatutoishia hapa Dar es Salaam sababu safari yetu bado inaendelea.
Ndio.
Panapo majaliwa mwakani, Mungu akibariki, tutawafikia baadhi ya mikoa.
Ndio.
Yeah.
Mtazamaji huyo ni Michael Mtanzania, yeye ni mwalimu lakini pia ni muhamasishaji, niseme hivyo. Kuna kongamano ameandaa linaitwa Thamani ya Kijana ambalo litafanyika Sinza Mall katika jengo la Talem. Yeye atalielezea vizuri hapa. Michael, nitakupa nafasi ni utuambie kwamba hiyo thamani ya kijana itafanyikia wapi hasa, muda na wakati ambao utafanyikia. Mimi naitwa John Maganga na hii ni Jahara, na sasa baada ya muda mfupi nitakuwa naye Miriam Mkadha kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu sasa wadada. Tumetoka kuzungumza wa vijana kwa ujumla, lakini tutajikita kwa wadada. Michael, tumalizie kwa dakika moja hivi au sekunde kama 40.
Yeah.
Tuambie kwamba hilo eneo itafanyikia wapi na kwa nini watu wafike.
Tunaposema kwa nini watu wafike?
Tuanze kwanza itakapofanyikia, alafu kisha tumalizie kwa nini wafike.
Okay. Thamani ya kijana ni semina ambayo itafanyikia Sinza Mall, jengo la Talem Open School, karibu na ofisi za Global.
Ndio. Ndio.
Kwa muda kuanzia saa 3 hadi saa 9 jioni tunahitimisha
Ndio. Ndio. Saa 3 mpaka saa 9.
jioni.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa, shukrani sana kwa kufika, na bila shaka watu watafika kwa wingi, kwani vijana wanataka kufika para fulani.
Yeah.
Hii ni Jahara, muda mfupi nitakuwa hapa. Shukrani brother. Sawa. Habari.